Bwana Yesu ni mwema, Bwana Yesu ni mwema, Bwana Yesu ni mwema, ni mwema, ni mwema. Bwana Yesu
ni mwema,
Bwana Yesu
ni mwema, ni mwema, ni mwema, ni mwema.
Bwana Yesu Bwana Yesu
wa huruma, wa huruma, wa huruma, wa huruma, wa huruma.
Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu
wa rehema, wa rehema, wa rehema, wa rehema, wa rehema.
Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu
wa upendo, wa upendo,
Bwana Yesu Bwana Yesu
wa upendo, wa upendo, wa upendo.
Baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, Yesu ni wa huruma sana. Yesu ni wa upendo sana. Yesu ni wa rehema mno. Hata wale makutano walipomfuata Yesu siku tatu wakiwa na njaa, Yesu aliwahurumia mno. Akawauliza wale wanafunzi, mna nini? Wanafunzi wakasema, tuna mikate 7 tu. Ni mtu gani atakayeweza kuwalisha hawa nyikani? Lakini Yesu akawaambia makutano, mkae chini. Akawaambia wanafunzi, leteni mikate hiyo 7. Akaibariki, akawapa wanafunzi ili wawaandikie makutano. Na makutano wakakubali kuketi chini. Wakala, wakashiba, na wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate makanda 7. Hii inaonesha watu wote walishiba baada ya kula ile mikate. Ninakusihi ndugu yangu, ukitulia mbele za Yesu utapokea neno lake. Mungu atakutosheleza kwa kila kitu unachohitaji mbele zake. Watu wengi hatutulii mbele za Mungu, ndio maana hatushibi neno lake. Watu wa Mungu wanatuhubiria, wainjilisti wanatuhubiria, lakini utulivu ndani ya mioyo yetu hatuna. Ninakusihi ndugu yangu, tulia mbele za Bwana, utaiona huruma yake, utapata msaada wake, utapata nguvu. Haleluya.